Mimi cha kuambia ni kwamba waendelee kutusupport, ambao wana uwezo wa kufika Dar es Salaam waje. Tuna imani kabisa kwamba vijana kesho watacheza kwa maarifa na watajitolea. Ambao hawezi kufika katika mji wa Dar es Salaam basi watuombee dua tu. Lakini sisi tuko kwenye mapambano, kama mnavyojua hatuko katika hali salama sana, tuko chini, lakini tuna imani kabisa tunaweza tukatoka mwisho wa siku tukawa katika nafasi za juu kabisa.
Okay, asante sana.
Nashukuru. Kikubwa mechi itakuwa ni ngumu. Mechi itakuwa ngumu kama unavyojua tukutana na hizi timu, mechi itakuwa ngumu, lakini kwa upande wetu tumejipanga. Tumejipanga kwa maana ya kwamba tumejaribu kurekebisha sana makosa hapo nyuma. Kama unaifahamu Prison na mechi za hivi karibuni, maana yake Prison kidogo imebadilika. Kama Prison imebadilika na Yanga tunajua ni timu nzuri, kwa hiyo nafikiri mechi itakuwa ni nzuri na ya upinzani sana. Haitakuwa mechi rahisi, itakuwa mechi ngumu sana. Nashukuru sana. Kwanza kabisa ni kwamba tumesafiri na wachezaji 21. Tumesafiri na wachezaji 21 na katika wachezaji 21 wengi wanaendelea vizuri kabisa kwenye mpaka mazoezi ya asubuhi ya leo wako katika hali nzuri kabisa. Kwa hiyo ni swala la kuchagua nani aanze, nani aanzie benchi, kitu kama hicho. Lakini swali lako la pili umeniambia game plan manake sema game plan imebadilika kutoka mechi zile tatu ambazo tumeshinda na mechi ya Songea. Unajua mechi na game plan inabadilika kutokana na mechi aina moja kwenda aina ya mechi nyingine. Zile mechi ambazo tumeshinda mechi tatu mfululizo tulikuwa nyumbani. Tulikuwa nyumbani uwanja wa Sokoine. Huwezi kuingia na game plan ile ile katika mechi ya ugenini. Kwa hiyo mwisho wa siku tulibadilisha kweli, lakini kwa mtu ambaye labda hawezi kujua mpira anaweza akasema labda tulizidiwa. Ukiangalia ile mechi ya sisi na Mbeya Kwanza, sisi ndio tulikuwa bora zaidi. Tuli create chances zaidi ya 5. Wale jamaa kupata chance yoyote zaidi ya ile ya penalty. Kwa hiyo mwisho wa siku tulifungwa sisi, tunakubali. Kwa hiyo game plan zinabadilika kutoka mechi moja kwenda mechi nyingine.
Swali la tatu na la
Kikubwa tunachoangalia ni kwamba tunajua kwa wamecheza michezo ambayo wanasema hawajapata goli hata moja, lakini ndo mpira ulivyo. Wao sio Mungu, kwa kila mechi lazima washinde. Kwa maana hiyo kwa tunaingia kwa kuheshimu nafasi waliopo, na sisi na wenyewe najua wanatuheshimu kwa nafasi tuliopo, haijalishi tuko sehemu gani, kwa sababu ni mpira, wanatumia miguu miwili na sisi tunatumia miguu miwili, kwa lolote litatokea pale ndani ya dakika 90. Sisi tuna mabeki kule kina Vedatus Mwihambi kule kina Nurdini Chona, kina Alfadhili, wanajua kazi yao. Kwa wala sina shaka kwa hilo.
bonus.
Ukibongelea sana Fiston Mayele unakuwa unakosea, wachezaji wapo wengi sana. Kwa sababu yeye kama nani, si mchezaji kama mchezaji wengine. Kwa kibongelea sana yeye, haileti maana yote. Kila mchezaji yupo uwanjani kwa ajili ya kukamilisha timu yake. Sisi tutaingia uwanjani kwa ajili ya kutetea timu yetu, na wao haingii Mayele kama Mayele uwanjani, ila wanaingia timu katika kutetea timu yao. Kwa mwisho yote ndani ya dakika 90 kitatokea kitu.
Asante sana captain. Asante.